E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na kusogezea vitu ambavyo ni hot kweli kweli na vinachukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kiburudani kwa kiasi kikubwa sana, na kuna big story ambayo of course ilianza ku happen mwishoni mwa mwezi wa kwanza, nikizungumzia tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 na kuweza kuendeleza gurudumu mpaka mwezi huu February, nikizungumzia mwezi huu wa pili. Ni moja kati ya story ambayo inahusiana na kuondoka kwa superstar mkubwa sana wa industry ya music ambaye anaitwa Mbosso Khan kwenye record label ambayo of course imeweza kumuinua kwa asilimia kubwa sana kwenye muziki wake, na si nyingine bali ni WCB Wasafi ambayo Diamond Platnumz ndiye ambaye mkurugenzi kwenye hii record label. Na story hii zilianza kuibuka pindi tu baada ya moja kati ya mwanafamilia wa Wasafi, nikimzungumzia Baba Levo ambaye of course amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz katika namna tofauti tofauti, kuweza kuonekana kwamba ameweza kuchapisha ujumbe wake na kuweza kuweka katika kipande cha Instagram na unasomeka kama ifuatavyo kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amefungua milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila ya kulipia chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika official Baba Levo katika peji yake ya Instagram, na of course ukaanza kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba Mbosso Khan anaondoka WCB, na hii inawezekana kwamba mkataba wake ukawa umefikia ukingoni kwa sababu WCB wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuwasainisha wasanii wao pindi ambapo wanaingia kwenye record label takriban mikataba ya miaka 10 10 na vitu kama hivyo. So huenda mkataba wake ulikuwa umefika ukingoni, lakini pia tabia yake pia binafsi ambayo amekuwa akionyesha ya nidhamu kubwa kwa viongozi, lakini pia na kwa mziki wake ndio ambayo imeweza kumfanya ameshindwa kuweza kulipishwa mabilioni ya fedha, na imedaiwa kwamba ni bilioni 1 ambazo alitakiwa kuweza kuzilipa Mbosso Khan, lakini haijawa hivyo kutokana na kwamba Diamond Platnumz ame appreciate, yani kama vile ameweza kuleta undugu kwenye masuala ya kibiashara. Lakini siku ya leo bwana Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Instagram, Insta story pale unaosomeka kama ifuatavyo kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi Simba. So huu ni ujumbe ambao unaonyesha kwamba kuna makubaliano ambayo yameweza kukaliwa baina ya pande zote mbili, na haya ni makubaliano ambayo of course yameenda vizuri sana kuweza kuashiria kwamba Mbosso Khan huenda akaweza kubaki kwenye record label ya WCB Wasafi, kwa sababu nje watu wamekuwa wakiambiwa kwamba anaondoka na vitu kama hivyo, lakini kwa ujumbe huu ambao ameweza kutoa Diamond Platnumz siku ya leo unadhihirisha kwamba kuna jambo jipya ambalo leo limeweza kukubaliwa la Mbosso kuweza kubaki na kuendelea kusimamiwa na Diamond Platnumz kutokana na nidhamu yake kubwa ambayo yuko nayo, lakini pia uwezo wake mkubwa wa ufanyaji wake wa kazi kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni wakati wako sasa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.